Iweke nafsi yako mahala ambapo hautaki kushukuriwa illa min Allah, soko Allah subhanahu wa ta'ala. Usimsaidie mtu ili na yeye baadaye ukikwama kusaidia. Usimfanyie wema ukaifanyia wema familia yako ili waone na wao badilishe tabia zao. Usimfanyie wema labda kijana fulani kwa kutaraji na wewe pia utanufaika naye baadaye. Hapana, fanya wema nenda zako, itapatia amani ya moyo, kwa sababu ukamfanyia mtu wema na kutaraji iko siku nenda kufanyia wema, siku akikufanyia vibaya utaingiwa na msongo wa mawazo, utakosa furaha. Mimi kweli huyu bwana nilimkuta mazingira hau. Unakuta mtu anakaa akizungumza, uko sahihi unayozungumza. Umekusanya watu wawili wenye busara zao, kawaambia kwani rafiki yangu nilimshirikisha kwenye shughuli zangu, hana chochote kitu, nikamfundisha biashara, tukafanya biashara zetu, akafikia hatua hii. Lakini leo hii ndugu yangu, huwezi amini, kaniingiza shoti ya milioni 50, kwa sasa sina kitu kupitia huyu. Yake fanya wema nenda, kwa sababu iwe itakavyokuwa, hawa hawezi kufanya lolote. Fanya kitu min Allah, ukiona akufai weka pembeni. Na miongoni mwa sababu za wewe kukupatia huzuni, kuzungumza jambo ambalo lishakutokea, kwa sababu hawa ambao wanawashauri yawezekana wakakupa njia, wewe mwenyewe umemchekea, ilitakiwa pale pale. Wapi? Zungumza sina kitu saizi, yeye anakuambia pale pale mwaka juzi. Wewe ukitoka pale, sia sana. Fanya wema nenda zako.